Tu ni tu mdogo wangu anaoa. Kanipata hapa kaniita brother naoa. Hongera sana mdogo wangu. Hongera sana. Sasa huyu ndio itakuwa balaa.
Sherehe hiyo ya harusi imeshatimia, sherehe hiyo bwana kubwa kabisa, hii ni kubwa kabisa. Rayvanny hatimaye bwana, baada ya kutamani sana kufunga ndoa na mpenzi wake Fahima au Fahyvanny, lakini leo bwana ametoa kauli rasmi kwamba ndoa itafungwa bwana, ndoa ipo na tunatamba nayo. Tuendelee kusikiliza ama kuelewa ama kufuatilia kile ambacho Rayvanny alichokisema bwana kuhusiana na swala zima la ndoa yeye na mpenzi wake Fahima. Tunafahamu siku za karibuni, siku za nyuma Rayvanny aliwahi kuzungumza bwana, wakati wanaanza mahusiano yao, wakati wanaanza zile za mwanzoni zile mapenzi yeye na mpenzi wake Fahima, yeye ndio alikuwa wa kwanza kutamani kufunga ndoa. Alikuwa anatamani sana, alikuwa na moto kweli kweli, bwana twende nikutambulishe kwa wazazi, imekuwa hivi, imekuwa pale, lakini anasema kwamba bibi akamwambia atulize moto kwanza, apunguze kwanza kidogo, atulie kwanza, wavute subra, wajiweke vizuri, hatimaye baadaye waweze kukaa chini na kutengeneza vizuri swala la ndoa. Rayvanny bwana akaamua atulie, asubiri kwamba itakuwaje mpaka wakapata mtoto. Mashallah, mtoto wao sasa hivi amekuwa, lakini pia vile vile hili ni jambo zuri sana kulisikia, kwa sababu tunajua hapa katikati kabla ya kurudiana walipata mitafaruku wakaachana. Ndoa imekuwa, mahusiano yao yamekuwa na kupanda na kushuka, kupanda na kushuka. Katika maisha ni kitu cha kawaida sana. Lakini leo Mswahilina bwana, nataka nikujuze kwamba watu wanaopendana siku zote, hata likitokea nini, hata likiwa vipi, mapenzi yatabaki pale pale. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba wataalamu mapenzi ama wana saikolojia wanasema kwamba mapenzi hayawezi kuisha mpaka pale atakapokwisha. Hata kama mtaachana, lakini kama mapenzi bado yamo katika mioyo yenu, mapenzi basi hayawezi kuisha. Ndio maana ushawahi kutazama ama ushawahi kuexperience kwamba watu wanaachana, lakini pia vile vile wanakuja kurudiana hata mara tatu, mara nne, mara tano. Inamaanisha kwamba mapenzi hayajakwisha. Hiyo inatuthibitishia kuni hili swala la Rayvanny na Fahyvanny ama Fahima. Hawa watu waliachana, lakini wamekuja kurudiana, lakini wamekuwa na moto kweli kweli tangu walivyorudiana. Wamezaa matunda ya upendo zaidi, lakini pia vile vile hivi karibuni wameanza kutangaza kwamba wanataka kuoana. Lakini kubwa zaidi ni Doto Magari katika ukurasa wake wa Instagram leo mapema alikwenda kuzungumza na Rayvanny. Alikuwa anazungumza na Rayvanny, lakini Rayvanny alimwambia kwamba bwana brother, mimi niko tayari sasa kufunga ndoa. Huu ni wakati mwafaka sasa wa mimi kuwa mume wa Fahima. Na Doto Magari kama tunavyomfahamu, na yeye kati ya nakshi pale vile vile, kati ya nakshi nyingi kweli kweli, mpaka akapata kibunda maokoto ya kutosha sana kutoka kwa Rayvanny. Bana, hiyo ilikuwa ni kubwa zaidi bwana kuhusiana na msanii huyo wa kizazi kipya ambaye ni Rayvanny. Lakini wakati huo tunaendelea kusubiria kauli thabiti ama kile ambacho alichozungumza Rayvanny kwamba ndoa itakuwa ni siku gani, itakuwaje. Lakini Doto Magari katuahidi bwana, hii itakuwa funga kazi, ndoa ya Rayvanny na Fahyvanny itakuwa ni funga kazi. Ukiachana na ndoa nyingi ambazo tulizowahi kuziona hapa karibuni ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, lakini pia vile vile Jux pamoja na Priscilla, lakini hii bwana itakuwa ni funga kazi, itakuwa ni ndoa kubwa sana. Bana, hii ni kitu kikubwa sana na tunamtakia khairi zote, na inshallah Mwenyezi Mungu afanyie wepesi Rayvanny ili aweze kupata kumuoa bibie, ili wawe officially sasa mume na mke. Lakini Rayvanny bwana, usisahau bwana, kuna msanii wako kule yuko Geita Chato kule ana perform katika show za Chaka tu Chaka. Wakati wewe unajitahidi kupambana kufuatilia swala zima la kuarrange ndoa yako, basi vile vile usisahau bwana, kuna msanii wako Mac Voice ambaye ana trendi huko kwenye vyombo vya habari kwamba anafanya show za Chaka tu Chaka, basi uende ukamfuate, lakini pia vile vile ujue kumsimamia, umrudishe katika kundi jamani. Next level si tunaiaminia, tunaamini kwamba Rayvanny wewe ni tajiri bwana, hauwezi kushindwa kumsimamia kijana yule mwenye kipaji ili aweze kuendelea na muziki wake vizuri jamani. Rayvanny bwana, bila shaka utakuwa umesikia, lakini pia vile vile Kongole na shumbe zote zifike kwako kwa hichi ulichokitangaza, na sisi hatuna la ziada jamani, ili mradi wa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yetu ya AfroMedia. Mimi ni Mswahilina, ciao.